Watoto, habari za toka kipindi kilichopita. Karibuni tena katika kipindi cha siku ya leo, tukiwa na mwendelezo wa masomo yetu yale mbalimbali kuhusiana na lesoni ambayo tulianza nayo. Tukiwa katika mwendelezo wa lesoni, na leo tutajifunza katika darasa la miaka 7. Utakuwa pamoja nami Mwalimu Pasta. Basi karibuni na tuombe. Asante Mungu, mfalme wa amani, uketie mahali pa siri mbinguni. Nasema asante Mungu kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda salama tangia siku ya kwanza ambapo tulikuwa hii. Tubariki ili tuweze kufurahia somo la leo, na kila mtoto atakayejifunza basi aweze kuona utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Na leo tunaendelea na somo lingine. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusiana na somo la 7. Wangapi wana lesoni? Kila mtu aonyeshe lesoni yake, awe na lesoni karibu. Uwe na lesoni yako, uwe na Biblia yako, uwe na karatasi au daftari, uwe na peni au kalamu kwa ajili ya kuandika yale ya muhimu. Katika juma lililopita tulijifunza somo la 7. Wangapi wanakumbuka somo la 7 ilikuwa nasemaje? Basi katika somo hili la 7 tulijifunza kuhusiana na safina au hifadhi ya wanyama inayoelea. Lakini leo tunajifunza kitu kingine tena kizuri. Kitu hichi kinakuwa ni mwendelezo wa somo lililopita. Somo la leo linasema kusubiri kwa uvumilivu. Somo la leo linasema kusubiri kwa uvumilivu. Ni wangapi washawahi kuwa wavumilivu wakisubiri jambo? Unaambiwa kwamba hebu Esther, nisubiri hapo nitakuletea chokoleti. Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, chokoleti hujaiona. Wangapi wanaweza wakavumilia, ukawa ni mvumilivu, ukasubiri, hujaiona zawadi yako. Mpaka unataka kukata tamaa ndo zawadi inakuja. Basi somo letu la leo tunasema kusubiri kwa uvumilivu. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9. Na linasema hivi, kila mtoto aangalie katika lesoni yake na asome fungu la kukariri hili vizuri. Nasema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tunarudia, nasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wagalatia 6 mstari wa 9. Katika somo letu la leo, watoto wazuri, wewe unayenisikiliza sasa hivi, wewe uliyepo nyumbani, uliyepo sehemu yoyote pale, ukiwa unatufuatilia kwa wakati huu, kuna jambo la muhimu ambalo unatakiwa kulifahamu. Ujumbe katika somo hili natuambia kwamba watu katika familia ya Mungu, kama wewe upo katika familia ya Mungu, nasema watu katika familia ya Mungu wanamsubiri Mungu pamoja kwa uvumilivu. Wanafanyeje? Wanamsubiri Mungu kwa pamoja na kwa uvumilivu. Yesu alipoondoka alituambia kwamba anaenda na atarudi kutuchukua. Hivyo basi mtoto, kama unaamini kwamba atarudi kutuchukua, kukuchukua wewe mtoto unatusikiliza sasa hivi, unanisikiliza kwamba unatamani na wewe uende mbinguni, kuwa mvumilivu. Subiri kwa uvumilivu ili akija uende naye mbinguni. Ujumbe tunaopata katika somo hili ni kama upo katika familia ya Mungu, utasubiria kwa uvumilivu. Katika somo hili la leo tunapata kisa cha mtunza bustani au hifadhi ya wanyama inayoelea ambaye alikuwa ni Nuhu pamoja na familia yake. Nuhu na familia yake, kabla ya safina au hifadhi kuanza kuelea, Mungu aliwapa muda wa kukusanya vitu na kuingia ndani ya safina, wakae wasubirie ili safina ianze kuelea. Lakini sasa jambo la ajabu ni kwamba walikaa kwa muda wa siku 7, juma zima, juma moja usiku 7. Wakifanyeje? Wakisubiria ahadi ya Mungu kwamba ndani ya juma moja mvua itanyesha, hifadhi ya wanyama itaelea.
Muda huo uko ndani ya safina, wanazunguka, wanawalisha wanyama, wanafanya, wanaimba. Ukiwa mvumilivu utakuwa na mambo ya kufanya. Kazi ambayo Mungu anakupatia, utakuwa unaimba, utaimba, sio unaimba peke yako, unaimba kumtukuza Mungu. Hawa wafanyakazi katika bustani inayoelea ambao ni Nuhu na familia yake walikuwa wanafanya kazi nyingi sana katika safina. Wanaomba, wanaimba, wanajifunza habari za Mungu huku wakisubiria ahadi ya Mungu. Katika somo hili la kusubiri kwa uvumilivu, Nuhu ndani ya siku 7 tunakuja kupata ndani ya kitabu cha Mwanzo 7:11 kwamba ndani ya siku 7 Nuhu alivumilia. Baada ya hapo mvua ikanyesha. Inasema kwamba katika Mwanzo 7:11 inasema hivi, chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Wangapi washakuona chemchemi? Unajua chemchemi ni nini? Chemchemi ni zile sehemu ambazo maji yanatoka chini ya udongo, huko chini ya udongo huko ndo maji yanatoka yanapanda juu. Hizo ndo chemchemi na hayakauki. Unakuta pabichi muda wote. Mungu ni wa ajabu, hivyo vyote alivitengeneza yeye. Sasa wakati wa gharika, wakati wa safina kuelea au hifadhi ya wanyama kuelea, chemchemi hizi zote zikaanza kububujika maji, maji yanatoka juu ya vilindi vyote vikubwa, maji yakawa yanatoka. Biblia inasema kwamba madirisha ya mbinguni yakafunguka. Ina maana kwamba huku chini maji yanatoka mengi, yanabubujika maji mengi, afu juu juu tena unaona mvua inanyesha, wow! Mtu unaloa, unaloa, unaloa. Yote ni katika kipindi cha gharika. Mvua ilinyesha nyingi, mvua ilinyesha huko, mvua inanyesha huko, mvua inanyesha, lakini yote ni katika ahadi ya Mungu kwamba nitanyesha mvua, nitagharikisha dunia kwa gharika. Basi katika juma zima ndo baada ya hapo, baada ya wiki moja mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilinyesha, wale waliokuwa nje wakaanza kutapatapa, wanahangaika, jamani. Kumbe Nuhu hakufunga mlango, ni Mungu pekee ndo alimtuma malaika wake kuja kufunga mlango. Baada ya hapo wakakaa kwa muda mrefu sana katika safina. Walikaa siku 40. Ukisoma katika lesoni yako, kila mtoto afuatilie katika lesoni yake, inasema kwamba safina ilikaa siku 40, muda huo mvua inanyesha. Baada ya mvua kunyesha, ndani ya siku 40 ikaacha kunyesha. Safina ikaanza kuelea. Unajua hakuna mlima, hakuna mti, hakuna kitu chochote unachokiona zaidi ya maji tu, maji unaona hivi kama baharini. Wangapi washakuona bahari? Ushaenda kwenda baharini? Kwenye bahari unaona kabisa maji, unaona rangi ya bluu, sijui rangi gani, bahari maji yanaenda tu yanacheza, yanacheza mawimbi yale. Sasa baada ya mvua kukata kunyesha, ilivyoacha tu kunyesha, mawimbi yakaanza kucheza, yanaenda, safina inaanza kusukumwa, inaenda huku, inaenda huku, safina inapelekwa. Yote hiyo Mungu alikuwa anailinda. Baada ya kuona kwamba safina imejaza wanyama wa kila aina, imejaza ndege wa kila aina, wadudu, viumbe vya kila aina, wazito na wepesi, Mungu akasema kwamba hii safina ili isidondoke, isipinduke kazama kwenye maji, akaamua kuagiza malaika zake kwa ajili ya kulinda safina, kuiongoza safina kwenda mpaka sehemu husika. Mungu mtoto mzuri, kama ameamua kukulinda, atamtuma malaika wake anakuja kukulinda. Mpaka leo unapumua, unaishi, ni kwa sababu Mungu amemtuma malaika aje kukulinda. Mshukuru Mungu na muombe sana azidi kukulinda. Malaika anaowatuma kwa ajili ya kukulinda wewe nyumbani, popote pale unapokwenda, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Yesu anatupenda, ndiyo maana alipomwambia Nuhu atengeneze safina, hifadhi ya wanyama inaelea, alitaka kuokoa watu wasije wakafa. Basi mtoto mzuri, safina ikaelea kwenye maji ndani ya siku 40. Siku 40 inaendelea, inaelea, inaelea. Lakini kumbuka somo la leo linasema kusubiri kwa uvumilivu.
Kumbuka walichoka kukaa siku 7 kwanza, wiki moja wanakaa kwenye safina, hakuna kinachoendelea, hawaoni nje, hawatoki nje, wapo tu ndani. Baada ya hapo siku 40, mwezi mmoja na siku 10, siku 40 wapo tu ndani ya maji, hakuna udongo wanauona, hakuna chochote. Jamani, Mungu alivyo ajabu, akawapa moyo ujasiri wa kuvumilia na kusubiri kwa imani. Iwezekana kwenye safina, safina ilikuwa ni safina kubwa, lakini ilikuwa na hewa nzuri, iwezekana ilikuwa ni pasafi. Lakini unajua wanyama walikuwa wanajisaidia ndio, lakini iwezekana kulikuwa na harufu mbaya, mtu anaziba pua, anaziba. Kumbe Mungu naye anatuma kitu ambacho kinamfanya mwanadamu ajisikie amani pale. Hivyo usiogope mtoto mzuri, usiogope kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Siku 40 wapo wanaelea kwenye maji. Lakini baada ya hapo siku zikapita, siku zikapita, zikaendelea, wakachoka kusubiri. Lakini kumbe waliendelea na kazi, wakiendelea na kazi ya Mungu. Mungu aliwapa kazi, kumbuka, ya kutunza wanyama mmoja kwenye bustani. Walitunza wanyama mmoja mmoja, sawa, mmoja analishwa, mmoja ananyweshwa, mpaka kumbuka waliweka na maji humo. Walisubiri kwa muda mrefu sana. Walisubiri sana, lakini yote ni kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kumwokoa Nuhu na familia yake. Alikuwa na mpango wa kumwokoa mwanadamu. Hivyo basi Mungu na yeye ana mpango wa kuokoa wewe mtoto mdogo. Mvua iliendelea kunyesha sana. Mvua iliacha kunyesha baada ya miezi miwili. Miezi miwili, kumbuka walianza wiki moja, siku 40, miezi miwili, bado wanaendelea. Wanaendelea kusubiri kwa uvumilivu. Soma kitabu chako, lesoni yako, fuatilia, tunaendelea na kusoma. Nuhu na pamoja na familia yake walisubiri ndani ya safina kwa muda wa miezi miwili mingine, wakiendelea kusubiri, wakiwa na uvumilivu, wakafanya kazi ya Mungu wakiwa na uvumilivu na juhudi na subira, wakisubiri ahadi ya Mungu. Kumbe ukiwa na uvumilivu, Mungu anakuwa pamoja nawe, anakutendea kile ambacho amekuahidi. Kwa hiyo wazazi wakiwaahidi watoto kwamba tutakufanyeni hivi, tutafanyia hichi na hichi, usiogope, usianze kusema kwamba baba mbona hivi. Hapana, kuwa mvumilivu. Asante Mungu, asante Baba, asante, mshukuru kwa sababu ameahidi kukutendea, atakutendea kweli. Mungu aliwaahidi Nuhu na familia yake kwamba atawalinda hata mwisho. Katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 20 ukisoma hapo anasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tutamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kumbe tutamsubiria, tunapomsubiria Yesu tumsubirie kwa uvumilivu, tumsubirie kwa imani, kwa sababu kumbuka kwetu sio duniani. Atapokuja anatuchukua, anatupeleka mbinguni, watoto wazuri, sawa eh? Ehe. Sasa Mungu anatuambia kwamba Mungu ametupatia yeye, ametupatia familia, sawa, ni ya marafiki wa Kikristo. Mtoto popote pale ulipo, rafiki yako yoyote, huyo ni familia yako. Hakikisha unamfundisha habari za Mungu ili Yesu atakapokuja uende naye mbinguni. Mungu anasema kwamba ametupatia kazi ya kwamba watu wengine wamjue na tumpatie habari njema ili tutiane moyo. Mtie mwenzako moyo kusema mimi nishachoka, mbona Yesu hata aje? Mtie moyo, mpe nguvu kwamba vumilia rafiki yangu, Yesu anakuja. Fanya kazi yake, tenda mambo mema, hakika atakusaidia. Hivyo basi watoto wazuri, kuna mambo mazuri ambayo tunatakiwa kuyafanya. Sasa nimeliambia kabisa kwamba uwe na daftari, uwe na kalamu. Sasa kuna maswali ambayo nitawauliza, kuwa makini. Alafu baada ya hapo kuna sehemu hapo chini utaandika majibu ya kile ambacho umekipata. Swali la kwanza anasema kwamba Nuhu na familia yake walisubiri kwa muda gani? Anasema Nuhu na familia yake kwa ujumla katika safina walisubiri kwa muda gani Ndani ya safina? Swali la kwanza hilo. Ndani ya safina kwa muda gani Nuhu na familia yake walisubiri? Sawa, eh? Utajua mwenyewe, uangalie tangia wiki ya kwanza, siku 40, miezi miwili, wakakaa wiki moja. Baada ya wiki moja, baada ya miezi miwili, upepo ukaja ukapuliza pale kwenye maji, vilima vikaanza kuonekana. Baada ya vilima kuonekana, Nuhu akamtoa kunguru. Wangapi wanafahamu kunguru? Kuna mweusi, mwingine kunguru ana rangi nyeupe kidogo na babaka. Sasa baada ya wiki moja Nuhu akamtoa kunguru. Kunguru hajaonekana, alivyoenda kurudi, Nuhu akamtoa njiwa. Njiwa akaenda akakosa mahali pa kutua, akarudi. Alivyorudi wakakaa tena wiki nyingine moja, Nuhu akamtoa njiwa. Njiwa baada ya kwenda akapata jani, akarudi nalo. Wakakaa tena wiki nyingine, njiwa akatumwa mara ya tatu. Alivyotumwa mara ya tatu, njiwa hakurudi. Baada ya kutorudi, Mungu akaiongoza safina mpaka kwenye mlima wa Ararati. Nuhu akatua na safina katika mlima wa Ararati. Hivyo basi, naomba ujibu swali hilo. Je, Nuhu na familia yake walikaa kwa muda gani kwenye safina mpaka siku ile wanatoka ndani ya safina? Alafu kama umepata jibu, hapo chini kuna sehemu ya kuandika jibu. Andika jibu hapo, alafu tutapata. Au unaweza ukajirekodi, ukasema jibu lako, ukatuma kupitia maelekezo ambayo yapo chini hapo. Kuna email au kuna linki utaandika, au kuna namba yako ya simu. Utaandika jibu lako, alafu utarushwa moja kwa moja kwamba fulani kutoka fulani, najieleza mimi fulani kutoka fulani sehemu fulani, jibu langu ni hivi. Utarushwa moja kwa moja na utaingia, utajiona. Mungu akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda tangu tulivyoanza somo hata sasa tumemaliza. Tubariki sote na mtoto mmoja mmoja ambaye yupo nyumbani, mbariki, uwe pamoja naye. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.